Imebadilika. We had composure, lakini umeona namna ambavyo tulikuwa kuna attacking tunashambulia vizuri, lakini Libasse Gueye, wow, what a player, ana kitu ndani yake. Leo tumecheza kwa utulivu wa hali ya juu sana, tumepossess vizuri, yes, isipokuwa umakini mdogo ambao waliufanya Shomari Kapombe ndio ambao wameweza Jack Diatta kuweza kupata goli la kuongoza ambalo wameweza kufanikiwa kupata ushindi mpaka dakika ya 90. Niseme tu kama tumecheza na Esperance de Tunis kwa staili hii, naiona nafasi Simba kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali msimu huu.
Bado unaiona Simba?
Kufuzu ina nafasi bado tunayo, kwa sababu michezo mitatu kama Simba ikishinda yote maana yake
Tupige mahesabu, tupige mahesabu. Tupe njia.
Ngoja, subiri, subiri, Dr.
Ngoja. Ngoja tupe njia.
Mo sikiza, Dr.
Timu yako hii
Ngoja, sikiliza, sikiliza, bwana, usidanganye waandishi
Tupe njia dokta. Ngoja tupe njia.
bora kelele, bora kelele,
wa habari. Dr. Mo, usidanganye waandishi wa habari. Hao wote ni mashabiki wengine wa Simba.
Ngoja tupe njia.
timu yako,
Vipi unataka kudanganya umma?
Ngoja tupe njia.
timu yako.
Usidanganye umma ndugu yangu.
Tupe njia.
Ongea ukweli. Haya, toa fakti zako tuone.
Simba akishinda dhidi ya Esperance tarehe 30 hapa Benjamin Mkapa
Toa fakti.
Anakuwa na alama 3.
anakuwa na alama 3.
Ndio.
Esperance anakuwa na alama ngapi?
Na 3.
Haya, Esperance anakuwa nazo 4.
Esperance anakuwa na 4.
4, okay. Simba anakwenda kupata matokeo na Petro nyumbani kwake, anakuwa na alama ngapi?
6.
6 hivi.
Simba anakuja kushinda dhidi ya Stade Malien nyumbani, anakuwa na alama ngapi?
Anakuwa na alama 9.
Hatuvuki nafasi ya pili.
Una uhakika unaenda kuchukua matokeo haya?
Nakwambia tunavuka kwa asilimia 90 kwa nafasi ya pili kwa alama 9.
Wewe Dr. Mo unatangaza.
Nawaambia wana Simba bado haishi mpaka aishe. Nafasi ya kufuzu bado tunayo. Umeona tofauti ya tulivyocheza mechi ya Mtibwa Sugar na mechi ya leo. Angalia possession. Angalia utulivu wa wachezaji kuanzia kwa golikipa wetu mpya Mamadu, angalia kwa mabeki Lucien Delok, Wilson Nangu, angalia mchezaji leo mpya ambaye ni Nickson Kibabage. What a fullback. Namna ambavyo cheza, ana anticipate, ana overlap, ana miliki mpira, ana dribble vizuri, lakini angalia eneo la wachezaji Yusuf Kamara pamoja na Nabi Kamara kuna eneo la katikati. Very fantastic. Kwa hiyo nisema tu tulikuwa na mchezo bora leo, isipokuwa wao bado nafasi wameweza kupata matokeo. Yes.
Bwana, wamezoea kugawa utamu. Wamezoea lakini leo kugawa utamu. Wamezoea
Bado dirisha dogo haijafungwa.
Wamezoea
Dirisha dogo linafungwa tarehe 30. Na lolote inaweza katokea. Sajili ambayo tumesajili kwa mfano Nickson Kibabage ameweza kucheza vizuri leo, umeona jinsi alivyocheza. Lakini angalia Libasse Gueye, wote player, namna ambavyo anamshika mpira, composure yake, uwezo wake kumiliki mpira na kuweka mashambulizi mbele. Very fantastic. To me na upigia makofi usajili wa Simba msimu huu.
Kugawa utamu. Wamezoea. Sema mmezoea kugawa utamu.
Kawaida sana. Haya maneno yao ya kawaida. Sisi tumefunga bao moja, wao jana mbili. Wao mbili jana. Wao mbili jana.
Shukrani ndugu yangu.
Oni kaka.
Yeah. Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Kwa mara ya kwanza tena nimeona Simba amecheza mpira mkubwa. Wachezaji wapya waliokuja wanaonyesha kitu kikubwa.
Ona hela zinakataa kutoka.
Tumeona Kibabage kafanya jambo kubwa, tumeona Chama kafanya jambo kubwa, kipa mpya wa Simba kaonyesha mambo makubwa. Kwa hiyo sisi tumefungwa, lakini tumeridhika kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hiyo Simba Sports Club, kitu ambacho kifanya viongozi wa Simba inabidi wapewe hongera kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuletea wachezaji ambao ni wazuri ambao wamesababisha Simba ikafanya vizuri siku hii ya leo.
Mchungaji, baada ya kipindi cha kwanza nilikuona hukutaka tena kuingia kwenda kuutazama mpira huu. Kuna namna ulikuwa na upako wa kuona kwamba mbona hii kama nishapoteza hii.
Mimi kwa kuna sehemu nilikuwa naangalia jirani pale, nilikuwa na mzee Maokoto, tumeangalia mpira mwanzo mwisho, akaniambia afadhali na wewe umefungwa goli moja, sisi tulifungwa goli mbili. Kwa hiyo kuna distance kubwa.
Asikudanganya na upako toka asubuhi ametambiaje hii mechi tukifika half time hatujafungwa basi tutashinda sisi goli moja, na tukifika half time tumefungwa basi biashara imeisha.
Kwa hiyo
Wewe eleze kweli, wallahi kaongea hilo swala toka asubuhi.
utabiri niliosema ni mapema. Bahati nzuri watu mwenyewe ulinihoji, nikamwambia bana, mpaka ikifika half time kama hatuja score tumefungwa. Umeona bana?
Basi ndio maana nimekuona sana nje.
Kwa hiyo kitu kishaonekana kabisa kwamba kinachoendelea ni kitu gani. Lakini yote juu ya yote tunamshukuru Mungu kwamba Simba Kwa mara ya kwanza amecheza mpira mkubwa sana. Na hivi kipindi cha miezi 6 hatujaona mpira mkubwa ambao umeonyeshwa kama ulioonyeshwa leo. Leo kufunga goli moja imetokea tu kama ile bahati mbaya, lakini mpira tumeonyesha na tumeonyesha kweli kwamba Simba kuna kitu ambacho kipo. Mwalimu mpya kuna kitu kaonyesha ndani ya Simba. Hata viongozi wa Simba kuleta wachezaji kama huyu kipa mpya katuonyesha kitu kikubwa, Kibabage kaonyesha makubwa, Chama kafanya mambo makubwa. Kwa hiyo leo tumefurahi wana Simba. Tumefungwa lakini tumeona tumepiga hatua moja mbele.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba ambavyo inaendelea kwa kiwango ambacho wako nacho, matumaini yako vipi?
Sasa hivi ni kwamba kwa sababu wachezaji karibu waliocheza leo ni wapya ambao wameingizwa kipindi hiki, tunaonyesha kwamba kuna mwalimu alikuwa na mahitaji ya wachezaji wapya na wamemuonyesha kitu. Kwa hiyo Simba tukiipa muda kidogo tu itakuja kufanya mambo makubwa sana, hasa kwenye ligi, hata hizo mechi zilizobaki tunaweza tukamalizia vizuri na maisha yakaendelea tena.
Mzee wa Maokoto, kama unataka kumpiga vitu hapa.
Nitaka nimpe hela sasa naona anaunyaunya, eti anasifia viongozi, nimerudisha na hela yangu mfukoni.
Yaani huyu hapa, huyu yani
Anasifia?
Eti anasifia na viongozi tena. Wewe uongozi gani unazuia yeye?
Anasifia viongozi, wachezaji wazuri wamekuja.
Na mchezaji mzuri nani?
Chota Chama.
Tasafu. Wamemleta mtu kabisa pensheni kisha pokea, amekuja kuzeekea pale mzee wa Tasafu. Alafu unasema eti umemleta mchezaji kafanya nini mle?
Utofauti wetu sisi,
Unasema umemleta Chama kafanya nini?
utofauti wetu sisi na Yanga Afrika ni kwamba
Alafu wewe mtangazaji, subiri kwanza. Wewe mtangazaji, unatakiwa wewe mwazi, usipende, unajua kabisa huyu anakufa, alafu unakaa unamnani nani mtu tu, hizo mambo hayatakiwi kabisa.
Sasa wenyewe si ndio wenye timu na ndio wanazungumza hivyo?
Hayo mambo ya kumpa nani, kama daktari ndio wenye kazi hizo za kumpa mgonjwa matumaini, sio wewe.
yeye alikuwa anatakeje mzee Makoto?
Hawa waambie tu, wewe angalia saizi hawana pointi hata moja, sawa?
Yeye anatakeje useme hivi? Ndio hicho sasa, ndio hicho kwamba bakisha.
Wanachocheza hakieleweki.
Yeye alikuwa anataka kwamba aseme Simba hana pointi hata moja.
Sijui umeelewa? Wanajulikana kabisa ni wagawa utamu FC.
Umeona? Lakini Yanga wao wana pointi ngapi? Wana pointi 4. Ndio kitu ambacho nataka kukisema.
4 4.
Ndio kitu ambacho hela alirudisha. Kwa hiyo mwambieni atoe hiyo hela ambayo anataka kuitoa.
Nimesharudisha mimi. Wewe nenda kwa
Yeye ni yake kubwa.
Kwani alikuahidi?
kumsifia Mpanzu.
Alikuahidi.
Aliniahidi kwamba kuzungumza kwamba Yanga na pointi 4, alafu Simba na ngoja kwamba Yanga ana pointi 4, Simba ana pointi hata hii.
Anakula 10,000. Sasa kaanza anakwepa eti anasifia eti oh viongozi wetu.
Hata ndio kitu ambacho nataka tuzungumze.
Unamsifiaje Mangungu kwenye hali kama hii?
Lakini kwa ujumla ni kwamba hivi sisi tunasifia uongozi kwa sababu kitu hiki katuletea wachezaji haraka ambao wamekuja kutuzibia aibu. Kwa sababu kwa hali iliyokuwepo na wala hali ingeendelea ange kwamba mfano kama leo Abel angekuwepo hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Huyu kipa ni mgeni lakini anaonyesha ana kitu kipya. Kibabage katusaidia. Chama alivyoingia ameonyesha kwamba yule Chama wa zamani ndio huyu ambaye ametuonyesha leo, ametupa kitu leo. Kingine ambacho nimeiona Simba siku ya leo ni kwamba wachezaji wa leo wengi leo wameitetea haki, wametendea haki jezi ya Simba, wameonyesha kujituma. Ila baadhi ya wachezaji kama Kibu Denis sijajua kilichompata ni nini. Kwa sababu Kibu Denis sio yule ambaye tunamjua, ni Kibu Denis mwingine kabisa. Ni Kibu Denis ambaye amebadilika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviona vimekuja vipya na vile vya zamani vingine vinazidi kudrop. Mfano Kibu Denis ambaye tulikuwa tunamtegemea mechi kama zile anacheza dakika 90 ndio tegemeo ndani ya timu, lakini sasa hivi anaonekana kwamba ni mtu kama tia maji tia maji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatukuvitegemea ndani ya Simba na ndio vitu ambavyo tunavishuhudia sasa hivi.
Labda
La muhimu na la maana ni kwamba wachezaji waliokuja wapya ndani ya Simba wameleta impact kubwa sana kwa mechi ya leo sana, na hii imetupa mwanga kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka.
Unajivunia. Sasa wanazungumza hawa wachezaji ambao wanawapa matumaini, mtaweza kweli kupata pointi 9 kwenye michezo ambayo imesalia?
Kwenye mpira lolote linaweza katokea. Ndio maana kukawa na betting kwamba msimtegemea anafanyaje, anashinda. Kwa mazingira hayo unaweza kushangaa Simba naye anafuzu. Mpira ni kitu cha ajabu sana. Yule ambaye hana hata pointi moja anaweza akaja akafua matumaini na akashinda na akapita. Wewe ulitegemea kwamba Taifa Stars angecheza 16 bora? Hata kama mtu angeambiwa beti aweke hela asingeweka. Lakini alitokea akacheza 16 bora. Wewe utegemea akicheza Super Eagles atafungwa 2-1. Wewe utegemea tena Morocco atafungwa goli 1. Kwa hiyo mpira una mabadiliko makubwa sana.
Mtangazaji,
Usiongee ukamaliza.
usimalize.
Yanga pamoja na kuwa na pointi 4, unaweza kushangaa Yanga akabaki, Simba ambaye hana pointi akakusanya pointi na akafuzu. Ndio mpira ulivyo.
Mtangazaji bwana, hebu subiri kwanza.
Akabaki Yanga huyu.
Akabaki hana pointi, akabaki. Na Yanga hii ni mara amekufikisha pointi 8 na Yanga kwenda.
Mtangazaji,
Hii imekutokea na akabaki. Kwa hiyo kufikua na pointi 4 sio sababu ya kusema kwamba Yanga imempa tiketi ya kuweza kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea. Tusubirie hizi mechi zilizobaki, Simba mechi na Angola, Esperance akija hapa na hiyo mechi moja ya nani. Tukimalizia ile tunaweza kupata pointi zote tatu.
Kumalizia mzee wa Maokoto, nataka kumalizia na nini?
bahati nzuri tulienda kutembelea hospitali ya Mirembe. Katika watu ambao nilimshauri daktari wabakishwe alikuwa ni Mzaramo pamoja na mchungaji. Mzaramo alitushinda, tulimshika watu wanne pale tumeshindwa kuinua. Huyu mchungaji nilimshauri, mchungaji utakuwa na matatizo wewe, nenda mwenyewe kule utaelezwa. Oh, mimi sina matatizo na nini na nini. Mchungaji, umesikia vizuri madaktari wanavyosema, hata betting ukiwa na mawazo, ukiwa na nini, yote ni matatizo, natakiwa uende ukaangaliwe.
Akawa anakataa. Sasa leo mchungaji huyu huyu ni wa kumsifia nani? Hakuna kiongozi kama Mangungu, huyu huyu na GB 64.
Na babake
Na labda nikuibie siri tu, wakati tuko kwenye gari walikuwa wanachangishana michango ya kwenda airport kumpokea Chama Jumatatu, wanasema tukampokea kwa sherehe kubwa sana. Labda nimuulize, vipi ile bado ipo?
Bado ipo. La msingi na la maana ni kwamba hivi kinachotokea sasa hivi tunapitia kipindi kigumu. Ukipitia kipindi kigumu, hata familia nyumbani, baba kuna kipindi anapitia kipindi kigumu. Kuna kipindi mko mnakula vizuri, baadaye mmebadilika mnaanza kula dagaa. Umeelewa? Huwezi kusema kwa mkataa baba yako kwa sababu ni viongozi wa Simba wanapitia kipindi kigumu, lakini sio kwamba viongozi wa Simba hakuna hicho kifanya. Tulivyoingia fainali kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio akina Mangungu hao hao. Leo kwa nini tunawakataa? Na hii tabia imejitokeza sana. Simba ikifanya vibaya Mangungu anapitishwa mpira. Simba ikifanya vizuri timu ni ya Mo. Hii sio fair. Kipindi kigumu tunakuwa wote, kipindi kizuri tunakuwa wote. Tumeingia fainali hawa na Simba hawa, Mangungu walimbeba juu juu wakasema kuna kiongozi kama huyu. Leo hii kuterereka mara hizi mechi ngapi 3 4, leo ndio maneno yanakuja kwamba eti viongozi hawafai. Hapana. Viongozi wa Simba wanapitia changamoto, wanapitia kipindi kigumu. Sio kwamba ni wabovu, wanapitia kipindi kigumu. Kama familia nayo inaweza ikapitia kipindi kigumu. Ndio kitu ambacho kinapitia sasa hivi. Kwa hiyo yote juu ya yote ni kwenda kuombea uongozi wetu, viongozi wetu. Mungu atawapa, atabadilika. Kuna kitu kitabadilika ndani ya Simba na mambo yataendelea. Hata Yanga amekupitia kipindi kigumu miaka karibu 4 5. Kwa hiyo haya ni vitu vya kawaida sana katika maisha. Kwa hiyo kwa kifupi na kwa kumalizia ni kwamba viongozi wa Simba nimewapa heko kwa wachezaji hawa. Kwa mpira ambao umeonekana leo. Kuna kitu kimebadilika. Kuna hatua ambayo inaonekana ifanyeje? Imepigwa. Inawezekana sisi kelele zetu zimewafikia na wameona kuna jambo la kubadilisha. Kwa hiyo mimi nisemee, napenda kusema ukweli. Leo kuna hatua moja tumepiga. Na nadhani tunavyozidi kwenda tutafanya vizuri zaidi siku zijazo.
Shukuru sana.
Mungu awabariki sana.